Ikiwa hii leo ni Aprili 8 mwaka 2022, habari njema ni kutoka klabu ya soka ya Simba, na hii ni mara baada ya kuruhusiwa mashabiki 60,000 katika mchezo wa robo fainali kimataifa. Baada ya kupita kipindi kirefu Simba ikicheza uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa katika mechi za kimataifa kukiwa na nusu mashabiki, hatimaye wekundu hao wa Msimbazi wameruhusiwa kujaza uwanja kwa mashabiki 60,000. Simba wamethibitisha hilo kupitia ukurasa wao wa Instagram baada ya kuandika kuwa shirikisho la soka Afrika limeridhia ombi lao la kuruhusiwa kuwa na mashabiki 60,000 walioomba. Kupitia ukurasa wao huo, Simba wameandika hivi ni kinukuu, shirikisho la soka Afrika CAF limekubali ombi letu la mashabiki 60,000 kuingia uwanjani kwenye mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Orlando. Mchezo huo utapigwa Jumapili ya Aprili 17 mwaka 2022 saa 1 kamili usiku na utakuwa wa kwanza kuchezwa Tanzania ukitumia teknolojia ya VAR. Simba wamesema tiketi za mchezo huo tayari zimeanza kuuzwa kupitia mitandao ya simu. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.